Nandy the African Princess, kwa jina lingine tunaweza tukamwaddress hivyo. Naweza kusema anazidi kutanua na kuota mizizi zaidi kwenye industry. Sasa hivi ana uwezo wa kuandaa show zake mwenyewe, na sio tu show, matamasha. Unaelewa tofauti na show. Show ni unaenda pama msanii peke yako, lakini ukisema tamasha lazima kidogo kuna nguvu ya wasanii wengine ambao wanakuja kukusupport.
Yeah.
So ameandaa tamasha lake ambalo linaenda kufanyika Sumbawanga.
Sumbawanga.
Yeah.
Nimependa ulivyotamka Sumbawanga. By the way, mimi nimpongeze Nandy kwa sababu unajua Nandy ameanza mziki tunamuona, ameanza kwa hatua za polepole kabisa kufikia hatua ya msanii kuandaa show yake mwenyewe. Kuna wasanii wengi wanatamani kuandaa show wenyewe lakini ni ngumu sana. So kwa mtu kama Nandy, kwa uwezo wake, level yake kuandaa show, mimi naona ni hatua kubwa sana, nimpongeze kwa sababu tumeshuhudia ni wasanii wachache kama Jide akiandaa show yake mwenyewe, Harmonize, Mona, kina Diamond, Alikiba, lakini Nandy.
Yeah.
Lakini kiwanda kikubwa cha wasanii wengi uwezo wa kuandaa show zao wenyewe hawawezi, lakini Nandy anafanya. So ni issue ya kumpongeza kwa kweli.
Yeah. So by the way, big shout out sana kwa Nandy kwa sababu tunaamini hiki ni kitu kikubwa sana anaenda kukifanya. Nimeona vile vile Ben Pol ameweza kupita kwenye hiyo post ya kwanza kabisa ya Nandy ambayo aliposti kuhusiana na tamasha hili la Nandy Festival.
Yeah.
Ben Pol naye akaweza kucomment kwa kuandika way to go. Nandy naye kamjibu kwa kuweka emoji za power, unajua zile.
Yeah.
Harmonize vile vile nimeona kampongeza. Umemtaja Harmonize, unafahamu Harmonize amefanya show yake kwa mfano juzi, mwezi uliopita Songea, alienda na wasanii kibao sana, kina Country Boy, kina Queen Darleen, Amber Lulu na wasanii wengine, au sio?
Yeah, Songea, yeah. Muso, yeah, Songea. Yeah. Ambalulu, yeah, kabisa.
So unaweza kaona Harmonize naye kufikia stage ya kumpongeza Nandy, anajua kabisa ugumu wa kuandaa matamasha ukoje na hali waga inakuwa vipi.
Yeah.
That's why amempongeza, kwa sababu hiki sio kitu rahisi, kwa sababu sio kila msanii anaweza kukifanya, unaelewa?
Ni kweli, na mimi nashangaa kwa sasa hivi wasanii wengi wanakimbilia mikoa ya kusini. Zamani tulizoea kuona wasanii wakifanya show maeneo ya kaskazini huko.
Yeah.
Unakuta labda Tanga, Arusha kidogo, kanda ya ziwa kule, lakini sasa hivi wasanii wengi yani nashuhudia wakifanya show utakuta Mtwara, Songea, si wapi, yani kusini kusini. Sijajua ni kwa nini wasanii wanapenda sana maeneo hayo. Pengine labda ndo kuna wateja wengi.
Inawezekana pengine hakuna msanii anapenda kufanya kazi kwa hasara. So inawezekana sasa hivi labda huko ndo watu wanajaa sana kwenye shows zao wanavyoziandaa, watu wanatokea kwa wingi na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Unafahamu mjini tena mambo ni magumu, wanasema.
Kwa lazima.
Mambo yamebadilika. Unajua kijijini hawajaathirika sana kama mjini, naweza kusema, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wa mjini wanasema walikuwa ni Mission Town, kwa maana kwamba wapigaji wengi, unaelewa.
Yeah, kweli. Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Sasa upigaji, mianya ya upigaji ilivyofungwa mjini, watu wamenyong'onyea, hawana hela. Kwa hiyo mtu hata kulipa 10,000 20,000 kwenda kwenye show ni kitu ambacho kwake ni kigumu sana, umeelewa? Lakini kwa vijijini kule at least bado hata kama wameathirika, lakini sio kwa kiasi kubwa kama watu ambao wanaishi mjini.
Yeah. Na mimi niwapongeze sana watu wa kusini.
Yeah.
Wametisha.
So big shout out kwao kwa sababu wanaendelea kushow love na wasanii wote wanaendelea kupata hizo shows, wanatengeneza maisha, wanatoa ajira na vitu vingine kama hivyo, au sio?
Yeah. Yeah.
By the way, kuna mashabiki ambao wamepita kwenye post hizo za Nandy ambazo wana promote show yake na kumuomba kwamba like, Nandy please be careful, kisije kikatokea kile ambacho kiliwatokea Wasafi Festival.
Kuma.
Unakumbuka Diamond na Rayvanny walidondoka kule Sumbawanga kwenye show yao, I mean kwenye tamasha lao la Wasafi Festival, na hii ilikuwa ni kutokana na mvua ambayo ilinyesha, umeona.
Yeah. Yeah, kwa sababu yule, yeah.
Na show by the way ilikufa kwa sababu ilitakiwa ifanyike siku ya kwanza, ikashindikana, ikabidi waifanye tena siku ya pili.
Yeah. Yeah. Yaani nilisikia story nikacheka kidogo.
Yeah.
Watu wakikaa, walikuwa wamekaa watu wanapiga story, wadau tu wa muziki, kwamba baada ya kina Mondi kuingia Sumbawanga hawakuwasiliana na wazee wa kimji, umeona, hawakuwapitia wazee wa kimji pengine kupata ruhusa ya kufanya show Sumbawanga.
Yeah.
So ile siku husika mvua ikawa kubwa sana, ikabidi waahirishe, alafu mwisho wa siku watu wameshalipia nini viingilio vyao baadhi, wakaamua kufanya kesho yake lakini iwe bure.
Yeah. Okay.
Ndio siku tena pia wazee wakaona hapana, tusiwaache hawa vijana, at least kidogo tuwatikise tikise.
Tuoneshe adabu kidogo.
So zilikuwa ni story, na Nandy naye anaelekea Sumbawanga, watu tena pia wanamwambia Nandy bwana, hebu jipange kweli kweli. Lakini by the way, pengine inawezekana kweli ya mambo yapo au ni story tu. So mimi nahisi pengine kumtanguliza Mungu pia inasaidia.
Yeah, by the way Nandy najua anasali sana. Mbali na kusali naamini atafika kule ana maandalizi mazuri, naamini management yake iko hivyo, itafanya uandalizi mzuri. Unajua akasema kwamba makosa yakitokea watu wanajifunza kutokana na makosa, au sio?
Sasa wazee wa kimji kule wanapenda kwamba msanii akija lazima awafuate.
Sasa nayo Sumbawanga bwana. Hebu Sumbawanga mtue radhi kidogo bwana. Nyie watu wa Sumbawanga kulikoni? Hivi kuna mtu yote ambaye amesubscribe hapa SNS na anatoka Sumbawanga? Hebu tuambieni.
Nyinyi like hizo mila zenu lini tutaziacha? Kwa sababu unakumbuka Mwana SNS, kama ufahamu, kuna story ilizaga miaka ya nyuma sana kwamba kuna ndege, yani ndege alimbeba ng'ombe. Unaelewa? Ndege kama kunguru sijui kuku, ndege alimbeba ng'ombe.
Ng'ombe ipo kwenye mgongo.
No, alimnyanyua na miguu ya makucha.
Acha masiara.
Ndege kama tai yule alibeba ng'ombe Sumbawanga. Sasa imagine mwana.
Kama kifaranga vile.
Kama mwewe, yani mwewe anabeba ng'ombe, ulishakuona wapi yule?
Kwa hiyo ukashangaa pale Nandy anapiga show afu anakuja ndege anambeba Nandy.
Amna, by the way guys, tunajaribu tu kuleta jokes, lakini ni vitu ambavyo vinatokea na vipo.
Juu kwa juu.
So
Sasa wazee ndo wanataka kwamba akija mgeni hapa kama ni msanii, maana wazee wanajua kabisa mgeni akija hapa anakuja kupiga hela.
wanataka wasujudiwe.
Umeona? Kwa hiyo anakuja kupiga hela.
Okay.
Sasa hapa inabidi kwanza apite kidogo kwa wazee.
Atoe sadaka. Yeah.
Wazee, nimekuja bwana, kijana wenu, nimetoka Dar, kesho nina show, baraka zenu nini. Hiyo ipo.
Bwana, sio mchezo.
Sasa hapo by the way, mimi nahisi kama unaamini katika imani hiyo, wafuate, kazungumze nao.
Yeah.
Lakini kama wewe hauamini katika imani hiyo, mtangulize Mungu. Maana kama Mungu mwenyewe, labda kama Mungu haumuamini, alafu uko pande huo, alafu wazee hauwafuati kwenda kuzungumza nao, mzee hawatakuacha salama.
So mchezo mzee. So guys, mna mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini vile vile msahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.